Mtu mmoja asema get connected. Get connected. Ya tunaimarisha msingi na nguvu ya maombi. Na ili mtu awe na nguvu ya maombi lazima uwe na msingi mzuri wa neno na maandiko ya msingi kwa habari ya maombi. Kati ya maandiko ambayo tumejifunza ambayo napenda uyaandike, andiko letu la kwanza ni linaeleza kwa nani amesema tuombe. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi alafu haya, hilo ni mwongozo. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu Yesu ameagiza ombeni. Andiko jingine ni mamlaka tulionayo ambayo tumeagizwa. Yesu alisema katika Luka 10:19 akasema kwamba tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ile adui, wala hakuna kitakachowazuru. Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo tukijua mamlaka tulionayo, tukijua tumeagizwa kuomba, kwa hiyo tunapoomba tunajua tuna mamlaka juu ya yule adui. Alafu kwa nini tunaomba katika jina la Yesu? Ni agizo. Ni agizo. Yesu aliagiza. Yesu alisema katika Yohana 14 mstari wa 13 na 14. Lazima uwe na base. Kwa nini hao wanaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu? Ni agizo. Tunaomba kwa jina la Yesu kwa sababu Yesu alisema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na mstari unaofuata 14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanyaje? Nitalifanya. Tunapokuwa na neno linalotuongoza, maombi yetu yanakuwa na nguvu, unakuwa connected na source of power. Na Paulo anatuambia kwa nini jina la Yesu. Wafilipi 2 mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Nani alijinyenyekesha? Yesu. Hata mauti. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Okay. Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha yeye aliyejinyenyekesha hata mauti ya msalaba. Alimwadhimisha mno na kumkirimia. Haleluya. Tuko pamoja hapo? Na kumkirimia. Akamkirimia nini? Jina lipitalo nini? Ili kwa jina la Yesu, mstari wa ngapi? Wa 10. Mstari wa 10 wa muhimu sana. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Wapi? La vitu vyote wapi? Na alafu lazima uelewe hizo sehemu tatu ni za muhimu sana. Kwa nini zimetajwa na Roho Mtakatifu hizo sehemu tatu? Mbinguni. Kila goti lipigwe mbinguni na duniani na chini ya nchi. Chini ya nchi manake kwamba huko kwenye ulimwengu wa giza, huko ambako mashetani na majini yanakaaga kwenye vikao, huko ambako wachawi wa juu sana, hey, wanaenda baharini kwenye vikao, kwenye hivyo vikao jina la Yesu linatawala. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Waefeso 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Four links za shetani. Juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya falme, juu ya mamlaka. Utasoma wenyewe katika Danieli sura ya 10. Danieli, malaika aliyetumwa kwa Danieli kupeleka majibu kwa Danieli, akamwambia Danieli, upendwaye sana na Bwana, toka siku ya kwanza ulipoanza kuomba nilitumwa kukuletea majibu, lakini tuletee ule mstari, lakini mfalme wa Uajemi, lakini mfalme wa Uajemi akafanyaje? Akazuia. Mfalme wa Uajemi. Hapa amekwambia kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Mfalme wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi akamzuia malaika asipeleke jibu kwa Danieli. Sasa Danieli angeacha kuomba. Danieli aliendelea kuomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Siku ya 21 yule malaika ndio anapata upenyo. Kushindana kwetu ni juu ya mamlaka, juu ya falme. Kila katika ufalme wa giza kuna wafalme wanaotanda kwenye maeneo kumiliki vitu fulani, kufanya vitu fulani, kuzuia mapenzi ya Mungu. Wana wa Mungu walio wa rohoni, wanaoijua vita ya kiroho, wanaingia kumshughulikia huyo mfalme wa anga. Haleluya. Unaweza ukaenda kwenye kijiji fulani unakuta kuna utawala wa roho fulani chafu inatawala mahali pale. Kuna mfalme wa anga eneo hili anavuruga. Kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza. Yaani wao ni mambo ya giza giza tu. Ukienda kwenye manani hawaweki bright lights, eh? Kwa sababu wanataka mkuu wa giza awe conducive kufanya movement. Lakini ile la nne, na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya, they are evil. Ni majeshi ya pepo wabaya. Yani ndio maana nakwambiaga kwamba unapofanya maombi omba ukijua kwamba shetani ni adui ambaye hana vocabulary ya rehema. He has no mercy to you. Bwana asifiwe. Hana huruma juu yako. Kwa hiyo pambana naye. Yesu alituambia katika Yohana 10:10, unaweza ukaweka na hiyo. Yohana 10:10 inasemaje? Mwivi alikuja ili achinje, ili aibe, achinje na aharibu. To steal, kill, destroy. Ndio kazi ya shetani. Anaiba, ukimpa nafasi zaidi anaua, nafasi zaidi ana destroy, anaharibu. Yaani anakuharibu kabisa ili usitokeze tena. Kwa hiyo na sisi tunapomshambulia, tunashambulia ngome zake zote, tunasambaratisha katika jina la Yesu, zisiweze kuwa madhabahu zake zisifanye operation. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta, Mungu anaongea na Ezekiel, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini there was no intercessor. Hapakuwa na mtu aliyekuwa tayari, aliyekuwa na mzigo wa kuombea uponyaji wa nchi. Watu wa Mungu, waombaji, Bwana ana mkakati wa kuinua waombaji katika kila eneo ili miji isiangamie, taifa lisiangamie. Waombaji wakiwepo wanatengeneza daraja la kumimina baraka za wema wa Bwana. Hallelujah. The goodness of the Lord to flow into the nation. Wema wa Bwana umwagike kutembea katika mji. Wema wa Bwana ukikosekana, uovu unatawala. Na uovu una limitation ya Mungu kuvumilia. Na watu wa Mungu wanapokuwa hawapo, uovu una pile up, una pile up, una pile up, unafika mahali unaivuta hasira ya Mungu kuleta judgment. Bwana asifiwe. Ndio hapo unaweza ukaelewa kwa nini Mungu alisema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Ukiondoa wateule duniani, dunia haina ladha. Ukiondoa chumvi kwenye chakula, chakula hakina ladha. Hata wale ambao kwa ushauri wa daktari wanaambia wale bila chumvi, wanajikaza tu. Utamu haupo. Wanapambana. Wanapambana. Sasa kwa hiyo Bwana anatafuta mtu miongoni mwao. Alipotaka kuiangamiza mji wa Ninawi, alipotaka kuangamiza mji wa Ninawi katika kitabu cha Yona. Uovu wa Ninawi ulikuwa umeshanuka mbele za Mungu, na hasira ya Mungu ilikuwa inashuka kuja kuiangamiza Ninawi. Lakini Mungu akasema, ngoja niwaonye kwanza hawa watu, yamkini, yamkini, yamkini wanaweza akaamua kunirudi. Let me give them a chance. Lazima. Kwa hiyo anawapaje nafasi? Anatafuta mtu wa kuwapelekea maonyo.
Akamwona Jona. Jona, naomba uende kwa yule mji mkubwa wa Ninawi ukawaonye, kwa sababu dhambi yao imefika juu na hasira yangu karibu inawashukia in 40 days to come. Sasa bahati mbaya Jona alikuwa anatumwa kwenda kwa Ninawi. Ninawi ilikuwa moja ya miji walikuwa maadui na Israeli. Mr. God, acha moto ushuke. Hawa hiyo hasira inawafaa. Badala ya kwenda Ninawi akaenda wapi? Tarshishi. Lakini Mungu hakukubali hasira yake iende kuangamiza bila kuwaonya. Ikabidi akamlazimisha Jona. Tunaona alipokubali Jona kwenda, mfalme akashuka kwenye kiti chake cha enzi, akaongoza mji wake, taifa lake katika toba, wakatubu na mpaka Mungu akagairi ile adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wakiomba, watu wa mji, watu wa taifa wakitubu, Mungu anaahirisha adhabu, anaisogeza kwenye vizazi vingine huko. Haleluya. Kuna adhabu ambazo hazipaswi zitokee katika kizazi chetu, katika familia yako, zinatakiwa zisogeze kwenye other generation, kwa sababu wamesimama kwenye nafasi yako.